Kuna kueleza Lilian, hakuna kitu kama hijab hauko kwenye fashion, kwamba utakapokuwa umevaa hijab hautakuwa uko kwenye fashion au hauendani na what's in, as in the whole society na inaamini kwamba hichi ndio kitu ambacho kiko kwenye fashion au fashion inatakiwa iwe vipi.
Yeah.
Kwa hiyo kwa upande wangu mimi fashion ni kile kitu ambacho kinamfanya mtu awe comfortable na anapendeza na anaonekana msafi na yuko pamoja na ile misingi ambayo inamruhusu. Kama mimi Muislam, pamoja na misingi ambayo imewekwa ya kusimamia hijab.
Okay.
Kwa hiyo nitajaribu kuincorporate vile vitu ambavyo navipenda, like I love sneakers. Kwa hiyo nita go with the trends za sneakers zinazokuwa zinatokea kila mara na handbags ambazo kila mara nitakuwa nabadilisha.
Yeah.
Lakini apart from that kuna trends ambazo zinakuwa zinaingia, you can incorporate kwenye hijab yako na you can be into the trend tuseme, au unakuwa na wewe uko pamoja na kile ambacho kimeingia.
Yani ukaenda moja moja, yani mkaenda sambamba yani.
Yes, ukaenda sambamba. Let's say kama sasa hivi fringe ndo ipo into fashion.
Yes.
Kwa hiyo nitachukua fringe and then nitaweka katika abaya yangu au katika jilbab yangu, and then fringe inashuka labda kwenye jilbab, nitakuwa nime incorporate what's so called fashionable.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini at the same time hutakiwi whatever that you pick unayoitia katika hijab yako iondoe maana halisi ya hijab. Tunarudi kama awali nilivyokueleza kwamba hijab haitakiwi iwe vipi, kwamba iwe haitakiwi iwe provocative, haitakiwi iwe too beautiful so that watu wengine wawe wamekupenda au wamevutiwa na lile vazi lako ulilovaa.
Yeah.
Lakini main focus ya kwako wewe ni kujistiri na kuonekana bado uwe katika misingi au katika sheria ambayo imewekwa ya kuvaa hijab. Na vile vile tukiongelea hijab kama hivi nilivyovaa, nilikuwa nakueleza mwanzoni kwamba nilianza mbali, sikuanza moja kwa moja katika hijab kuvaa jilbab au kuvaa abaya full.
Yes. Yes.
I was into fashion because I love fashion. Kwa hiyo nilikuwa navaa dresses, unavaa dresses, normal dresses, labda na scarf, lakini as into I learn more, as I learn more na kuwa naelewa nini maana ya hijab na natakiwa nivae vipi kama binti wa Kiislamu ili niweze kuisimamia ile hijab kama ilivyokuwa ya kisheria ilivyowekwa.
Ukawa unajifunza zaidi. Yeah.
Kwa hiyo huko nyuma unakuwa unavaa kama unaona watu wengine katika jamii wanavaa, mtu anavaa sketi lakini sketi imebana, anavaa na top, anavaa na scarf. Ile sio hijab.
Yes.
Atakuwa tu mtu amejifunika au tutasema yuko kwenye stara, lakini hayuko kwenye hijab.
Yeah.
Lakini umevaa skinny jeans, umevaa like long top with a belt na umefunga a wrapping headscarf, that is not a hijab.
Yeah.
Kwa hiyo lazima watu waelewe hijab ni nini, uelewe kabisa hijab ni nini na stara ni nini. Kwa hiyo tukishaelewa kutofautisha kati ya stara ni nini na hijab ni nini, then mtu unaweza ukawa uko sawa katika mstari.
Yeah.
Na katika kipindi hichi cha Ramadhani, kwa sababu Ramadhani it's only once in a year, inatokea mara moja tu katika mwaka.
Ndio. Mara moja tu, yes.
Kama nilivyokuambia mwanzo kwamba hii ni among the five pillar ya dini ya Kiislamu, kwamba ni nguzo ya katika nguzo tano za Uislamu ni kufunga Ramadhani.
Ndio. Nguzo tano.
Na unapokuwa unafunga Ramadhani, ili funga yako iwe sahihi, mojawapo pia ni uweze kuweza kuhifadhi mwili wako, uvae hijab kama ilivyotakiwa au alivyoitaka Mwenyezi Mungu alivyosema.
Yeah.
Kwa hiyo nini cha kufanya? Muislamu anatakiwa avae hijab yake vizuri, kufunika mwili wote, aache uso wake na mikono miwili, lakini ahakikishe kwamba amekava na ahakikishe kwamba hijabu yake iko vipi.
Yes.
Kama nilivyosema mwanzo, hatakiwi kupaka makeup, haitakiwi iwe revealing, haitakiwi iwe transparent, haitakiwi iwe provocative. And good thing my sister hapa Hijab Couture got you covered.
Yes.
Ana nguo ambazo ziko katika stara, I mean hijab ambayo ni proper hijab, na wana offer pia consultation according to mahitaji yako.
Yeah.
Kwa hiyo wewe kama binti wa Kiislam, it's just one month and pengine hii ndio itakuwa ni Ramadhani yako ya kwanza ya ku lead to the road to proper hijab practicing. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya wewe ni kuto kwenda na jamii inataka nini, nafsi yako inataka nini, au fashion inataka nini.
Lakini angalia zaidi nini lengo lako au nini hasa lengo la hijab, nini hasa lengo la Ramadhan, kwa sababu kama utakuwa umefunga alafu umevaa nguo ambazo ziko revealing au zimebana, utakuwa yani ni sawa na bure. Yani ni kama vile uchukue kapu unaenda kuchota maji, yanakuwa it's nothing. Kwa hiyo in order for you uweze kupata Ramadhani yako kamili, pia lazima upractice hijab kamili kama ilivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu. Na vipi imeamrishwa na Mwenyezi Mungu? Cover your whole body parts except uso wako na mikono yako. Jaribu kuvaa vazi ambalo hautokuwa umetoka nje ya mstari na vile vile hautokuwa uko nyuma sana na mstari. Kwamba umeambiwa kwamba ujistiri, uvae hijab, basi ndio unakuwa mchafu au unavaa vitu ambavyo ni yani hata jamii pia inakushangaa kwamba what happened, you know, kwamba okay, yani unafanya mpaka mtu mwingine aone kwamba ile vazi la hijab ni yani ni kitu cha ajabu au ni kitu kibaya au kitu kichafu.
Yeah. Yeah. Yes.
Hapana, unatakiwa uwe msafi, unatakiwa uvae vizuri na upendeze.
Okay, so lakini kuna watu ambao wanaamini au wanasema kwamba kama ulivyoelezea nilikukoti kwamba hijab ukiondoa mavazi ya nje pia kutoka moyoni. What about those ambao wanavaa labda tuseme shirt dresses, anavaa na kiskini chake hapo mwenyewe anafunga na kitambaa ushungi.
Yeah.
Lakini ukimuuliza mbona, anakwambia wewe ni kama unaenda na mambo ya kizamani, hizo ni mambo ya kizamani, yani zishapitwa na wakati sasa hivi. Yes, kwa inakuwaje hivi?
Kwa kweli hiyo sasa ni nafsi ya mtu.
Okay.
Siwezi kuongelea exactly mtu anachofikiria ndani ya nafsi yake, lakini kama nilivyorudi mwanzo katika definition ya hijab, hijab haijatokana na mimi Asia au wewe Lilian au shehe au pastor au somebody binadamu ambaye amesema hijab ivaliwe au ivaliweje.
Hijab, yes.
Hii ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wewe ukiwa a believing woman, Muislam ambaye umekubali kwamba kuna Mwenyezi Mungu na kuna mtume na unamwamini yeye na unamsimamia yeye. Kwa hiyo sole purpose yako wewe ni kufata sheria za Mola wako, na kama sheria ya Mwenyezi Mungu aliyoshusha yeye ni hijab ivaliweje, narudia tena, iko katika Surat Al-Ahzab aya ya 59 ambayo imeeleza nini hasa msisitizo wa Mwenyezi Mungu kwa mtume kumwambia awaambie wanawake walioamini pamoja na wake zake na watoto na mabinti zake jinsi gani ya kujifunika. Na hijab ilivyosema katika dini ya Kiislam is to get you away from harm. Kwa hiyo unaona hizi tafrani zote zinazotokea barabarani ni kwa ajili ya mtu ambaye hajajikava kama inavyotakiwa. Kwa hiyo kama wewe ni mtu ambaye umeamini kuna Mwenyezi Mungu na umemwamini kwamba na mtume wake na umeamini kwamba hii ni Ramadhani ya kwangu, katika dini yangu inasema lazima nifunge Ramadhani, dini yangu inaniambia mimi lazima nistiri. Sisi Waislamu tuko guided by the rules ambazo ziko straight kwenye kitabu chetu ambacho ni Quran. Kwa hiyo anything that comes out of anywhere else, hiyo haihusiki na sisi na wala hatutakiwi kuifata hapo. Tunachotakiwa kufata, tunatakiwa kufata Qurani inasema nini. Kwa hiyo vazi lako la hijab linatakiwa liwe exactly kama Qurani ilivyosema, na hautakiwi kuenda na matakwa ya jamii au ya nafsi yako, kwa sababu ni ngumu kupigana na nafsi, kwa sababu nafsi inapenda vitu vingi sana.
Kweli.
Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba hata mimi sijatokea like whoop and starting wearing like this. Umeanza slowly, na yote ni kwa sababu unaongea na nafsi. Kwa hiyo ili upractice proper hijab, lazima uongee na nafsi yako, na uongee na nafsi yako, ujitambue kwamba purpose yako ni nini na unataka kusimamia nini, kwa sababu kama hujui unasimama kwenye nini, hapo ndio ambapo utaweza kutetereka au utaweza kuvunja ile nia kamili ya hijab. Lakini kama utasimamia mstari, utasimamia dini yako imekufundisha vipi, then utaweza kupractice hijab kamilifu. Na tunaomba Mungu atusaidie wote tuweze kupractice hijab na matendo mema.
Kwa sababu ni ngumu na ni inahitaji kujitoa na kujitambua vile vile.
Asante sana Asia kwa kutupatia muda wako. And kama ulikuwa ufahamu au napenda nikukumbushe kwamba huyo alikuwa ni Asia Michiko ambaye yeye ni the best fashion modest designer of the year kwa mwaka 2018, ambaye amekupatia A and B, zinamaanisha alikuwa anakufundisha jinsi gani hijabu yako inatakiwa kuwa, jinsi gani mwezi huu wote wa Ramadhan inatakiwa to handle yourself as a lady au kama msichana wa Kiislamu. I go by the name of Lilian Masuka na uhakika utakuwa unawanda mbona aliingia gold, right now yuko ni silver. Hii yote imesababishwa na Hijab Couture ambao wao wanapatikana pale City Mall first floor, lakini pia unaweza ukawapata roundabout ya DSTV na pamoja na Kariakoo. This week au tunamaanisha tunavyoendelea tutakuwa na Asia Michiko ambaye yeye atakuwa anakupa hints za hapa na pale, jinsi gani unaweza ukafunga hijab yako, jinsi gani unaweza uka accessorize hijab yako, trends gani nyingine ambazo zipo on top unaweza ukaziattach na hijab yako msimu huu wote wa Ramadhan. Till next time, stay tuned.
I'll be honest, I
Habari, naitwa Johari au Juju House of Style. Mimi ni stylist, nimefanya kazi na wasanii wengi wakiwemo wakina Vanessa, Lulu Diva, Nandy na wasanii kadhaa wa kadha. Na leo nitaonyesha baadhi ya mavazi ambayo tunaweza tukavaa kwenye msimu huu wa Ramadhani, wenyewe tunaita kwa majina yetu ya mtaani au majumbani kwetu mavazi ya stara. Na leo nitakuwepo na mrembo wetu hapa Gracie ambaye tutakuja kumstyle kwenye mavazi ya stara. Na najua hili lilikuwa ni ombi la watu wengi na kila siku wanaambia Juju, kwa nini una style watu wembamba peke yake? Lakini leo sasa na wale watu plus size nimewakumbuka.
show you up. Oh, you're so beautiful. Do you mind if I show you off? Show you off, show you off. I'll be honest, I can't keep my hands to myself. It's your world, it's your world. Don't know no man, I won't kill for your love. Yeah. Don't stop shining your lights on me, no. Oh, Lord of mercy. I'll be good, I'll be cool. Ain't no rush to take you home now. The night is young, we're still alive. You look so good, I just wanna show you off. To the world, let me show you off. Oh, you're so beautiful. Do you mind if I show you off? Show you off, show you off, show you off. Oh, my bunny oh, my bunny. Step in a room with you. Don't, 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 don't. Show you off.